Catherine kutoka, mimi ni wa familia ya Kinaia. Nimekuja hapa kutafuta bursary. Niko na mtoto anaitwa Cecilia Seleu, ako Moi Naikara. Ningeomba kabisa tupate hii bursary kwa maana wakati huu ukiangalia uchumi umekuwa mgumu, pia wakati huu bado hatujavuna. Kwa hivyo hii bursary najua itanisaidia mahali, maana tuko na balances. Ni hayo tu. Watu wako secondary. Niko na kijana ambaye yuko Masiko Ndede, anaitwa Amos Topisia. Niko na mwingine pia msichana anaitwa Monica Kinaia, ako Masai Girls. Kwa hivyo ningeomba sana ningepata hii bursary kwa vile niko na watoto watatu, ingekuwa usaidizi sana.
Na kitambo.
Furahia kwa huu mwaka, hii kitu imekuwa ni rahisi sana, maana hata tukiapply tuliapply tukiwa nyumbani, hakuna gharama yoyote ambayo tumetumia, tuliapply online. Kwa hivyo ninapongeza hii serikali ya sasa.
Reform with a simple hata ile kamulika mwizi, she can access the bursary form, anajijazia, and then she sends back to us. Today it passes through the chief first. The chief verify whether this kid or this parent is from his sub-location, because we have actually identified even the village where that person come from, which sub-location, the location that they come from, even up to the ward level. And the challenge today we have 9,000 applicants. Is the highest number we have ever got. 7,000 for secondary and 2,000 for universities. I think since I've become an MP, the rights of education in Narok East have actually tremendously grown. We're from 3,000, where all of them were 3,000 initially in 2013, to 9,000 at the moment. And I actually pongezi sana watu wetu kwa sababu inamaanisha wameiga mwito ya kupeleka watoto shule na pia imegrow. The few challenges that we have is that actually you get people from Kajiado who have applied, you get people from Mai Mahiu who have applied, you get people from Naivasha, and even people who have applied from Narok North. So today we are actually sorting. If you are from Narok North and chifu wa eneo hili aseme this si wetu, we disqualified you, you won't get bursary. But if you are approved, then automatically you will get a message ya kwamba you have been approved, ngojea cheki. On Monday next week, all our checks will be transferred, all monies will be transferred to all schools on Monday. All schools, St. Mary's, all schools within our county and other schools that are not within our counties. This system is very good because there is transparency. Nobody is actually maliced. Nobody says, "I didn't vote for this MP and therefore I won't get bursary." Ni jasho yako. It's you. If you apply online, you get it. If you don't apply, then sorry, you will not get it. It's simple as that. There's no, it's not a lot of process. The only why you see a lot of people here is because we also don't know who comes from Narok East and who doesn't. And sometimes this system, I have actually gone, it's to women. The person who is applying is the lady, the mother. Why? Masa is marries three ladies or four. And sometimes you get the father try to say, "I will take from the other side." And for us, we said, why not, why the ladies who are married in that family, if they have, all of them have a kid, they are entitled for bursaries. And that's why we went to women to apply, and especially women who are married with the same man, because this is a polygamous society. And therefore hakuna ile ubaguzi ya familia kusema kwa sababu mimi napenda hii mama, huyu mama ndio nita-applyia. All ladies will get bursary provided hao watoto wako. The other challenge nimeona on the phone, unakuta mtu ameapply mara nne, unakuta mtu amebonyesha ile simu yake na ameapply thrice. So we will try and get out the repetition.
So that we get the kid, one kid apate bursary instead mtoto mmoja apate bursary mara nne na mtu mwingine akose. I think we need all of us to go digital. I think it's a very beautiful thing. Hii bursary ni transparent. Hakuna mtu ananyimwa, and you can see even crowds here will tell you what is it. And kwa sababu ya uchumi saizi ya Kenya iko chini sana. And jana tulikuwa na rais kanisa Kajiado and ameweka measures ya kuhakikisha kwamba by next year recovery itakuja kwa Kenya. Recovery tutajaribu kurecover because wakati tulikuja hii serikali hakukuwa na pesa, lakini saizi wakati tulipitisha financial bill tutajaribu kama badala ya kukopa pesa mingi nje, hii yetu ya kulipa kodi itaajibika. And we will always urge the president and the executive, hizi pesa ambao wamepata wao pia waajibike kwa kutumia hizo pesa vizuri na kuhakikisha kwamba Kenya iko. Lakini mimi nataka kuhakikishia wananchi wa Narok East, Kenya iko kwa mkono safi. Asanteni. Probably we have a problem. We have not actually zero into our constituency. We have actually just said we need to give everybody who have a kid in secondary and those who have kids also in the universities. I think the way to go in the future is also to identify schools in our constituency, because we are giving about 30 million today. Na inaisha 30 million inagawa 25, 15 million for university and 10 million for nini, for secondary. And if you look at this, haitoshi, haitoshi seriously. If you see these crowds, haitoshi kabisa. I think we need to get also the vote of bursary iende juu so that icover watu wote na tujaribu kama watu wote watapata. Why we do that is because sisi Narok East ni constituency changa sana, na wakati nasemanga wakati nilielectiwa kama mbunge nilikuta sekondari tano hapa Narok East. Saa hizi tumejenga sekondari imekuwa 18, so tume add sekondari 13 kwa shule za sekondari bila hizi shule zingine za junior secondaries. So we need also to build those secondaries into standards. And if you look at our schools, hizi za junior secondaries, all of them zinataka kitu inaitwa lab. So ukijaribu kuangalia the vote of bursary na the vote of development haitoshi, because hawa watoto, if you look at a secondary like Suswa, iko na pool ya watoto karibu mashule 15 zinaenda kutafuta lab kwa hiyo shule. Ukienda Ora kule, is the only school ambayo iko hiyo area na iko na lab, na hizi maingine junior secondaries hazina lab. So inamaanisha hizi primary schools ama junior secondaries zinaenda kutafuta lab kwa Orakole. It is ni changamoto sana. It's a big challenge that we also need to ask the government that to assist hizi mashule zipate labs, because we want to go technical in this country. But if you want to go technical, we have to build laboratory schools kwa shule za junior secondaries across the country. Asante. For secondary ni 5,000. For colleges 8. For university 15,000 across the board, no matter who you are. So for the 2,000, if we lower it, then it means 17 million. We need 1,000 students to qualify for wapate hiyo 15,000 ndio wapate. Hizi za secondary ni 5,000 across the board. Yes.
Kwa majina naitwa Koinet Olesho, former councillor Entontol Ward, lakini sasa mimi ni mkaaji wa Narok East. Mimi nimefurahi sana kufurahia mbunge kwa sababu hii digital application hii ya bursary Imeturahisisha kazi sana. Tuna apply tukiwa nyumbani, tunapata na tunakuja kuleta hapa, ametupunguzia gharama kabisa. Tunapenda kabisa, tunapenda hii kazi yake kabisa, tunapenda ya sana. Yeah.
Is Maureen Wangui, and I came here for the verification of the CDF bursaries, and it has been successfully verified. I appreciate the support that CDF is giving to us, and I'm glad, I'm happy. I'm happy at least a few burdens are off the list, so I can at least finish my studies in KU, Kenyatta University.
Which year?
I'm heading to second year. Third, ingekuwa a bit of a challenge. Ingekuwa a bit of a challenge because at least ita lift a bit of the weight. Unajua tena kuna sustenance, pesa za kunisustain nikiwa shule. So at least if it caters for the education, my parents can get the other weight and handle it. So it's a benefit. For this semester, it's around 30K. So if I get a bursary, I'm not sure how much it's gonna be.
15,000.
15,000. So itakuwa imecater for half of it. You see, that's a lot. I appreciate.